Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo Julai 15, 2020 amefanya uteuzi wa viongozi wa mikoa na wilaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Abubakar Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, anachukua nafasi ya Paul Christian Makonda. Pili, Rais amemteua Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkirikiti alikuwa mkuu wa wilaya ya Hanang' mkoani Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Alexander Mnyeti. Rais Magufuli amemteua Bwana Paulo Mshimo kuwa katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mashimo alikuwa afisa mwandamizi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT na anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Rais Magufuli pia amemteua Dr. Selemani Serera kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Serera alikuwa afisa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM makao makuu na anachukua nafasi ya Bwana Deo Ndejembi. Rais Magufuli amemteua Sergeant Mayeka Simon Mayeka kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Sergeant Mayeka alikuwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ na anachukua nafasi ya Bi Mary Priska Makundi. Sita, Rais amemteua Kanali Patrick Norbert Songe kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Kanali Songea alikuwa afisa wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi JWTZ na anachukua nafasi ya Bwana Tumaini Magesa. Rais Magufuli pia amemteua Alhaji Rajab Kundya kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Alhaji Kundya alikuwa afisa katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi makao makuu, anachukua nafasi ya Bwana Kipi Warioba. Amemteua pia Joseph Kushushura kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Kabla ya uteuzi huo, alikuwa afisa mipango katika halmashauri ya manispaa ya Tabora na anachukua nafasi ya mhandisi Godfrey Msongwe Kasekenya. Rais Magufuli amemteua Ghalib Lingo kuwa mkuu wa wilaya Hanang' mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Lingo alikuwa katibu tawala wilaya Nyasa mkoani Ruvuma. 10, Rais Magufuli amemteua Bwana Frank Fabian Chonya kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ruangwa mkoani Lindi. Kabla ya uteuzi huo, alikuwa mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi na anachukua nafasi ya Andrea Godfrey Chezue. Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Captain George Huruma Mkuchika, kwa mamlaka aliyokasimiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Juvenile Jaka kuwa katibu tawala wa Tandahimba mkoani Mtwara. Bwana Juvenile anachukua nafasi ya Benaya Liuka Kapinga. Amemteua Mashaka Boniface Mgeta kuwa katibu tawala wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Mgeta anachukua nafasi ya Bwana Boniface Maiga aliyefariki dunia hivi karibuni. Amemteua Bi Johari Hamisi Asumani kuwa katibu tawala wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Johari alikuwa afisa katika ofisi ya Rais na anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Yasenga. Amemteua Bwana Ayubu Pero kuwa katibu tawala wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Piero alikuwa afisa katika ofisi ya upelelezi polisi mkoa wa Kigoma na anachukua nafasi ya Twaa Mpembenwe. Aidha, wateule wote wametakiwa kuwapo Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma tarehe 16 Julai 2020 saa 4 asubuhi.